Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, wacha nichukue nafasi hii nikukaribishe Meru na haswa Igembe Central. Your Excellency, najua nimepewa dakika kidogo, lakini kwa sababu hapa ni nyumbani niongeze wengine moja tu. Kwa sababu hapa ni nyumbani, kuna mambo ya nyumbani. Your Excellency, tunashukuru kwa sababu event ya leo. Na tunashukuru, as the governor said, umetuletea pesa. Lakini na mimi, Your Excellency, kama nikikushukuru pia mpaka nilalamike kidogo. Hii park yetu imekuwa the worst performing park in terms of revenue. Na sababu kubwa, Your Excellency, sana sana hatuna barabara ya kuja kwa hii park. Kutoka park kuja hapa barabara imeisha, inahitaji marekebisho and it is discouraging even the local tourists. Your Excellency, kuna barabara nyingine nimekuwa nikikuimbia sana. Ile barabara inaitwa Kore Road. Inaingia pia hapa. Inatokea Kiengo, inapitia, inatokea Kanjo, inaingia kwa gate park hapa nyuma. Your Excellency, naomba tu ukisimama, majority ya watu unaona hapa ni wa kutoka maeneo yanatumia hiyo barabara. Tafadhali, kwa hisani yako, sema tu kitu kidogo kuhusu hiyo barabara, unitoe kamba kwa shingo. Kwa sababu hao wananchi wanaona ni kama mimi sikuambiangi kuhusu hiyo barabara. Sasa leo waambie tu, hiyo ndio salamu yangu nikikusalimia asubuhi, na hata jioni tukionana salamu yangu inakuanga ni kuhusu hiyo barabara. Vile vile tuna barabara zetu mbili, barabara ya Athiru KK, barabara ya Muringene Lare, zimewekwa katika ratiba siku nyingi na zimekuwa bado hazijashughulikiwa. Your Excellency, tunashukuru sana serikali yako. Juzi nilikuwa na Kanga nikimuuliza mambo ya park yetu, akanipa mipango ile ako nayo ya kuinua revenue ya hii park. Hapa nje tuna cultural center yetu imekuwa hapa miaka mingi. Saa hii hata imekufa, imelala. Kwa sababu hakuna mahoteli hapa ndani. Kanga ametuambia hoteli zinakuwa revived hapa. Tunakuja pia kujenga hata Mulika airstrip ambayo ndege itakuwa inatua hapa. Kwa hivyo hapa hiyo airport yetu tunaona inakufufuka na eneo letu itafufuka. Kwa hivyo Your Excellency, hao watu hapa Igembe wamenituma pia kwako. Wakaniambia because you are around. Na unajua mgeni akija mwenyeji anapona kiasi kwetu. Na pia haungeondoka hapa bila kusema kitu kuhusu hiyo, kwa sababu najua naibu waziri anapambana hiyo maneno, lakini pia wangependa kusikia kuhusu kuyahusu kutoka kwa mdomo wako, ndio pia wakuwe na amani na imani kidogo. Kwa sababu Your Excellency, nyumbani hatulali, tukiamka asubuhi tunakuta watu wamejazana kwa boma 200 ya chakula kwa sababu miraa ina soko. Finally, Your Excellency, nikipongeza watu wa KWS hapa Igembe Central, wale wanafanya hapa akina Kalogi na timu yake. Lakini naomba Kanga waongeze magari. Saa hii this is the best time we have best food. Hakuna wakati mwingine tutakuwa na mazao kama saa hii. Mashamba imejaa maharage ya kutosha na ndovu ndio tisho peke yake. They come to our farms wanakanyanga, na tukisubiri compensation ikuje tena 2027 na chakula imekanyagwa, watu wengi watakuwa hata wamekufa njaa. Kwa hivyo tunaomba saa hii mitigation ifanyike, au ndovu wapambane nao saa hii tuweze kuvuna chakula yetu na watu wetu waendelee kuheshimu. Your Excellency, hapa Meru tunakupenda na tutaendelea kukupenda na wewe endelea kutupenda na kutundumia na kusimama na sisi. Asante sana.
Nengereni Mheshimiwa Kirirwi.